Partner between the two of us.
I don't know.
You see, this is where now we were going. Ndio nilikuwa nauliza Masi hapa, first love wake alikuwa anamfanya feel aje. I'm very sure tunaitanga first love because alikuwa mtu wa kwanza. But kuna mtu umekutana na yeye much much later ukiwa adult kidogo, mwenye alikufanya ukafeel hivyo, and probably you made a bad decision because you could not remember that nini, that kind of feeling. Kitu moja mi respectia diary ni kwa mtu mwenye anarudi kuangalia. Unaona? Juu if you are, mi na record thoughts zangu, hizo ni thoughts zangu, ndio nimetoa nipate space ya kitu ingine, but ziko nilipitia hii hivi ndo mi react kwa vitu zingine. Shida ya sisi wa Afrika, we get rid of information and we do.
So a married man akitafuta chile,
No, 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 no. The
Kidogo tu.
usikia
problem is the no, Baiko, the problem is the lack of boundaries.
Umeniuliza my thoughts.
Because you will have the diary, but people with will snoop.
Ndio naenda hapo. Ndio naenda hapo. Ndio naenda hapo. Ndio naenda hapo. Kindly. Can I go?
Please don't go.
Bro, umeniuliza my thoughts on snooping as a partner and not as a partner, si ndio?
Yeah.
Kweli ni wewe? Sema naam.
See mimi.
Asante. Ni wewe, si
I don't snoop.
wewe unanisnoopia. One, unaenda unaangalia simu ya partner wako. It's your partner. Kama mmeagree ni partner wangu, then nothing is off limits. Si ndio? The problem is if you're not my partner, na tunajua hivyo, why would I be doing that? I already know we are doing something that we are not supposed to be doing, right?
So in the event that is done, now what?
Tushafanya.
Is it enough to completely cut someone off?
Now, the thing is, you've done it, why? Nini unataka ibadilike?
Do you even want to have to get the reason why? Because I feel that is something, for one, that is completely inexcusable. Because the only reason I would understand if you snooped my phone because I'm your partner and I've started showing patterns which hauelewi elewi, si ndio?
Exactly. Si lazima nikuulize.
Yes, exactly. And maybe I'm not coming clean, ama you're not convinced. And the only way you get convinced is by going through my phone and figuring out that I'm not in my head. But now, me as your friend, Baiko, what would prompt me to do that if I'm not just being driven by pure evil?
What will prompt you to do that? Ni tumefika mahali hatuelewani, si ndio? Umesema vizuri sana, kuna kitu unafanya yenye it's not normal anymore.
No, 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 no.
Yeah.
That was on the basis of a relationship.
Ah, okay.
Yes.
Now as not a partner.
Yes.
So nothing is normal for you. Si ndio? But si ati hamna rules. Unanipata? Did you set them? Ukasema usiangalie simu yangu.
No, but that goes without saying, Baiko. That goes without saying.
Ngoja kidogo. Nataka tuende tu pole pole.
That goes without. Wait, if today, Baiko, and we've not talked about this, right?
Yes.
We've not talked about what rules should apply. Right now, nichukue simu yako.
Mi yangu.
Yes, and I start snooping.
Sawa.
Then what goes from there?
Sinakuuliza unataka aje? Ulikuwa unataka ukiangalia simu yangu?
Mi na feel tu simu na relationships zimeleta tu a very
Awkward type.
awkward time.
Yes.
Kwa sababu our grandparents walikuwa in relationships na kukuwa na simu. Sijui wakati hiyo walikuwa wanaulizana nini juu sahii most of relationships tunauliza.
But a phone is a private entity.
No, it is not.
It is.
As long as, ngoja kidogo. Hapa ndio nilikuwa nataka kuingisha kidogo.
No. Mm-mm.
Kidogo tu. You ask me what are my thoughts.
A phone is not a private entity.
It is.
Because
A phone is like a panty.
Mimi siku, my thoughts were not going to be like that. Mmeniuliza what are my thoughts alafu mkaingia kwa thoughts zangu. Tokeni nje.
Tulishazisema.
Tokeni nje.
But a panty is just a part of a cloth you wear.
Garments.
Yeah, and a phone is just a part of your life.
It's just that ni even
Utasikiaje ukipata Rafi na panty?
Si, kama inamsaidia, mi sina shida nayo. Wewe umetoka kusema hapa, as long as whatever that other person does does not interfere with my life, me,
Bahati entered the chat.
I have no problem with anyone wearing whatever they want to wear, kwa sababu ye akienda kuvaa, si alikuwa anajua, of course.
Uko tu sawa. Amen.
Anajua. Unajua sahii hauwezi fanya kitu ati ujui kuja uambia watu I never knew.
Mbwa yeye.
No, you knew, because of course nani ajui those things are made for women, and this tulizipata hata zimetengenezwa hivyo already. So ukidecide kufanya, you already know, informed decision. So whatever repercussions comes after, you are going to take them because you already knew what was coming.
I love that. I love that bit of whatever repercussions comes after.
You're going to take them because you already knew what was coming. Yeah. Huwezi anza kuanza kuambia watu ati guys, mnani naona na trend. Ulikuwa unafanya hivyo, unataka kutuambia ulikuwa unafanya hivyo huko unajua kwa uta trend. Ulikuwa unafanya hivyo ukitaka kutuambia you knew people will talk.
So unasema ni wewe utanipost?
Eh?
Ukinipata na panti yako ni wewe utanipost?
Si kwani kama ulikuwa unataka kupostiwa, si I'll do as per your wish. Si, people have, si wewe tulikuwa tunaongelea hapa tukisema people have very weird fetish. Ulikuwa unaongelea hapa hizo vitu za fetish. Unajua mtu anaweza fanya kitu wewe kwako uko like what?
Okay.
But huo mtu kwake iko Mimi niko bie, we, sijui nini nakusumbua.
Ako tu sawa. Unajua kuna venye nilikuwa mimi najuanga watu wa nguvu wakiingia hapa kwa studio. So mimi hushangaa marasta. Unajua sisi kwa machali unaonanga boxer za zimeandikwa rasta colors na nini na nini. Kwa mademu wanataka kusupport rasta, kuna thong za rasta colors.
Yani kuna thong za kila color.
Big up.
Wagwan people, my name is Mr. Rafi Mas. Apologies, I am late. Better late than never.
Amen.
Me I feel like if you want your phone to be private, don't be in a relationship with me. You should have been single. But in terms of me snooping in your phone, hapana. Nitakuita fungua.
Mfungue pamoja.
Ah, fungua. Sio ni wangu, fungua.
Sio ni kazi mingi, si ufanye peke yako.
Azi. Mbona ni sneak na wewe nikikukatia si sneak, lakini niende nika sneak niangalie simu yako. Nime notice some funny behaviors mara nikiingia. Nini? Fungua.
Hebu nipeleke hapo kwa
Sasa juu we ni dem ya nani? We ni dem ya mwenye anakukatia sahi, we dem yake ama we ni dem yangu?
Na kama si dem yako.
Sana angalia simu yako ungefanya nini?
Na sasa kama wewe ni a married man uko na una date chile.
Nani wangu? Fungua. Ama the left.
Uko na wife, uko na wife. Si topic ni a married man.
Naye atafungua yako.
Eh.
Si afungue akitaka.
Ah.
The chile atafungua yako.
Si afungue.
Master.
Mimi ile kitu nitapata hapo ndani kinishtua sinishtuke. Na ukipata kitu itakushtua si ushtuke. Si kila mtu anaendea Sikia.
Tutaenda ER room pamoja.
Fungue nifungue.
Mimi naingia hapo kuconfirm ile kitu na suspect. Sawa? Wewe unaingia hapa kunitafutia excuse ndio uwe na counter. Hatuwezi kuwa the same. Unaona? Hey, mimi nishajua wewe unacheza game, saa fungua. Oh, no, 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 basi ishia. Mwanzo vile hata umesema no, tayari inanionyesha you're not on solid ground. Lakini ukiniambia shika, mbwa wewe. Kwa nini unadhani kila mtu ni wewe ana cheat? Kumamae nitajifikiria mara tatu.
Utaogopa.
Ah, angalia.
But what if it's someone you're not dating, you find them snooping your phone?
Sasa si huyo ako on the way ya kuachwa ama si ako tu na view once.
As a married man.
Ni kama ameangalia kale ka nude kenye unatumiwaga kaka amedisappear. Si ndio? Juu already huyo ashaonyesha psychotic behaviors. Ashaonyesha kuwa ako very intrusive. Mimi sitaenda the kujificha. Ika nataka kuku heartbreak uone wenzako. Ni heartbreak nione wenza?
Wenzangu.
Sahi. Mwenye ni Yesu, mwenye ni Jesus ajulikane. Sawa. Tukiamua mazetu na gonga mwanzo hata already unakatiwa wewe unaniwacha.
Mwenye si nafanya arusha mawe ya kwanza.
Maybe ana weigh options.
Already wewe Si ndio wewe unaniwacha? Sasa
Ana weigh tu.
Sikia.
Alikuwa anapima.
Anapima tu. Sasa si wewe uliacha kuongezea kilo.
Sikia. Sikia, acha nikwambie.
Rafi na mimi walikuwa wameniambia mimi ndio mbaya.
Mi huambia wanaume usijibadilishe unless hiyo kujibadilisha unajiimprove. Sawa?
Amen. Hebu rudia tena.
Usijibadilishe unless hiyo kujibadilisha unajiimprove. Tuelewane? Usijibadilishe ati kwa sababu huyu anapenda lasagna na sijui nini, basi wewe ni mtu wa mamboga. Ati sasa mimi mrasta mazeni kulishe mboga mboga beginning of, na ukitaka baga. Eh?
Bana.
Mimi na labaga yangu wewe nakuumiza nini?
Amen.
Unaona? So sikia. Mambo ya sneaking mazee hapana.
Zi.
Mimi nikikukatia nilikukatia in public kama in private, but wakati umekuwa demu yangu wewe ni demu yangu.
Unajua hata wanasemanga kuna aged meat. Kuna Sasa, wakina Wagyu.
Wagyu.
Wagyu, eh.
Expensive. Very expensive.
Mbaya sana.
But pia kuna kuanga na veal. Tunyama tu wanyama wa young.
Soft, soft.
Soft, soft.
Alafu ukumbuke kuna osubuko ni mfupa na maro.
Na umesema Amen. Amen. Umesema the goal is to
Za ndani hizi.
Nadhufu
improve.
Wewe usijaribu.
Improve.
Kama hu improve wewe una change ukifanya nini?
Improve, eh. So
Unajitoa comfort zone. Leo hii uanze kujifanya jokes za mtu zinabamba. Unafanya nini? Ikibom kunja uso.
Ina improve.
Acha improve his comedic presentation. Naona? Lakini babe unajiseti.
Na
Jio joke ingine nani ataicheka kasi wewe?
Ndio hiyo sasa hata sikujiimprove inaweza toka juu umezoea married women naingia kwa
Kama hiyo ni Cheki, kama hiyo ni improvement, sikia.
Dosho, dosho.
If that type of change is improving yourself. Na we mwenye, na si improvement ya watu wengine.
yako mwenyewe.
We mwenyewe uongeze bibi wa pili useme I am improved.
Ndio tulikuwa tunasema
Lakini bado improvement imebaki wawili
inakumake happy.
Rafi, to be honest, I don't show my emotions most of the time.
two more.
Juu ya mask. Ndani nakuanga nikicheka. Nilikuwa nimekumiss bro.
Nimekuwa hata ni aje.
Siku mingi?
Siku mingi sana.
Oh.
Ah, man.
Siku mingi sana.
Man.
Broma.
Mwenye ameleta Cupid.
Shangaa jameni.
Ati guys, hauna mna emotions. Sasa unataka umehide behind that mask sasa.
Ndio nilikuwa nimesema sionyeshangi lakini sijasema sipeanangi.
Huzionyeshi lakini unazisema.
Nasemanga vizuri sana.
Unaona ile siku unaambia mtu wako afungue vitu zake uone, usome hizo barua. Ni siku namwacha. Mimi niko nje nataka tu sababu, we niprovie tu hunipendi, umekuwa ukifanya assumption nani, we niprovie tu, nipe tu reason. Sawa? Inakuengemisha kitambo tu mmechokana.
Kuna saa nilikuwa nataka cause trouble nikauliza Rafi yako. Lakini thank you for coming. Better late than never.
Here comes trouble.
But hii trouble yenye naleta is a bit reasonable in this way. Like nitago counter narrative lakini nitakwambia kwa nini. Unaona? By the time walai nimeingia kwa hiyo sanduku yako, believe me kuna kitu natafuta.
Ndio utaipata.
Ama nitaikosa. Umenipata?
Na ukikosa uta make.
Na nikikosa hiyo ndo jibu nilikuwa natafuta.
Hakuna.
Sanduku ya aina gani?
Ukikosa utaanza kuimanufacture.
PK. Nikikosa tuseme nimeweka pesa mahali fulani.
Amen.
Nimekuja nimeikosa. Tuko wawili. Imeniambia nini?
Okay.
Wewe umeweka pesa, mimi na wewe tuko kwa nyumba. Umeweka pesa. Tuko Umerudi 15,000 zako haziko.
Wawili.
Na unajua 15,000 unazikunjaga design utakumbuka mahali zi.
Ziko.
You understand?
Amekula fair.
So by the time mimi kama mwanamume wako nakwambia fungua hiyo syllabus tusome. Boss, mimi najua wewe ni demu ya mtu mwingine.
Tunataka kujua ni nani.
Nishajua yani.
Unajaribu tu kujiconvince.
Najipiga nalo ndo nife kabisa yani, niondoke yani.
Yani ndo isikuwa ni wewe. Isikuwa ni wewe ulijua. Ni wewe ulijiinvestigatea ukapata jibu. Unataka jibu itoke huko.
Sikia, najua jibu. Nimekuwa nikijua jibu ila leo unanipa jibu.
Si ndio unataka jibu itoke huko kwingine.
Sitaki grey area. Hizo ma 50-50 ati grey na
Rafi, nikuulize swali.
Uliza.
Ushaikuwa on the other side of that conversation?
Mbaya sana.
Fungua.
Bro, wacha fungua. Sasa yangu ilifunguliwa.
Weka pale kwa kompyuta ndio tuone vizuri.
Alafu nikaja nikapigwa sasa mkutano. Sasa niko guilty, wataka nifanyeje?
Isha happen, isha happen.
Haya, niko guilty, ehe.
Sentence me.
Hata sentencing hata hitaji. Already tayari guilt tayari ni sentence.
Si ndio hiyo?
Yani hii hata ukinisentence una waste time. Juu already tayari umenipata. Hiyo ni punishment. Yani I'm so silly nilipatikana. Wewe uone hiyo ni punishment number 1. Yani ujanja yote nilizaliwa na yenye nilipata kwa njia na yenye nimejifundisha na yenye nilipewa yote ilishia hapo.
Haijatosha.
Wewe ubure.
Leo ni siku ya ukweli.
Hiyo ni stage 1.
But then people get sorry, they get caught not for what they've done, you know.
It is very true.
Juu sasa
You get caught because of the guilt.
I'm sorry, I was so silly. I could not handle my affairs in such a manner that it will not heartbreak you. Umenipata? I am sorry, I was so silly. I could not handle my affairs in such a manner that will not heartbreak you.
Amen.
Wanaume wako na bibi wawili si wako? Na wewe watatu,
No?
Si bado watakuwa?
wanne, akukudenja wa 100.
Watakuwa.
Si ndio? Ni nini wanajua tujui?
But sasa mnajua kuna there is what the law says about such.
What does the law say?
Hizo law zimetengenezwa na nani?
In the new
Hizo law sisi tu ndo tumetengeneza hizo law.
Kuhusu mimi kitu najua walisema ukioa tu hivi na white gown kwa kanisa, wewe bibi ni mmoja till death do you part.
No, but But the law says the Computer Misuse and Cybercrimes Act 2018.
Haya.
It says under Kenya's Computer Misuse and Cybercrime Act, unauthorized access, that is the annex, accessing someone else's phone, messages, emails, or other digital device without permission is considered unauthorized access. A mobile phone counts as a computer device under this law. Penalties can include up to 3 years in prison and or fines if you illegally access someone else's device without authority or consent.
Mimi niko na swali.
Ngoja nimpe.
That is the law.
That law is being contested in court, so it's not law yet.
Sijakata.
No. It's actually it's a law because it was passed as a bill.
Listen.
Which year?
It's already an act, so it was a bill that was passed.
Guys, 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 listen. Even if the president assents like this.
Anasema imepitishwa.
Sikia.
It's an act.
Sikizeni. Hata president akipiga signature yake kama vile alifanya finance bill mbio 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 mbio. Listen. Once you go to the court na useme sikuconsultiwa court, the government has to send it attorney akuja. Sikiza, sikiza.
This is the 2018 Act.
Sikia.
It's an already existing law.
It is an amendment of an act. It is an amendment waka include ile ukiintrude into your partner's device. It's also unlawful. Wamesema wanahitaji hiyo terminology.
It's called an unauthorized access.
Let me give you another one. See cybercrime law. See that was also part of the cybercrime law, si ndio? Sasa si ile ilikuwa imesema sijui imepropose nini, ukisema nini nini, si watu walienda koti. Na by the way, acha nikwambie.
Ngoja kidogo Rafi, tusiende mbali.
As of now, I know of 3 cases that have been convicted recently on this act.
Okay.
So irrespective of whether it's being contested or not, it's already an act as
Very good.
So listen, an act is not something absolute.
it is. It is.
No.
Yes.
Because at any time, Sikizeni, sikizeni.
Because an act is a law.
The law is not an absolute or a monolithic thing.
But it is.
No, listen.
Based on our constitution, a law is
Hii law nani alitengeneza hii law?
Sikizeni bwana. Sikizeni.
Sisi ndo
that is why
Tulieni, tulieni.
tulitengeneza hii law, guys. Hii
unasikianga.
Tulieni.
law, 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 law,
Unajua
Kidogo,
That is why
le.
kidogo, kidogo.
kidogo guys, eh?
unasikianga no one is above the law because the law is absolute.
Sikizeni. Sikizeni. Man makes law, man breaks law.
No, kidogo tu.
The law is
Sikizeni, ngoja, ngoja,
Kabla tuende
absolute.
ngoja, ngoja.
kwa man, kidogo tu, kidogo Rafi.
Ngoja nimpe hiyo kidogo, kidogo, dakika moja, hiyo point kidogo tu.
Kidogo.
It's okay.
Haya, peleka hapo.
Uh-huh.
Angalia.
Yeah.
The law is not absolute. That's why there are amendments, there are acts, there is revision, and it's not absolute. Even our constitution is not up. There are Facets of the constitution that are inalienable or something. Yani hawezi zibadilisha because hizo ziko hadi referendum. Acts hizi unaweza badilisha hivi, but skiza, a court of law, hata magistrate, hatuhitaji high court, magistrate, ukipeleka kesi na useme this law is aggrieving me, anaweza piga hivi aseme that law is set aside hadi hii kesi iamuliwe. Kenyan law. So hizi acts wamekukuku wakapitisha pitisha, president akapiga signature, hata magistrate anaweza sema, "Wait a minute, kuna mkoseo hapa, there's a complainant, so before you apply that law, let's set it aside, tumsikize amekosewaje."
Na sikatai kenye unasema.
But me as the aggrieved, I can bypass that court and go to the next higher court.
Kidogo tu. To the higher court.
But listen, Okay,
Ah, kidogo kidogo.
By the same law.
Juu nyinyi watu wawili mnasema the same thing.
twende
Mahali mnakoseana ni consent.
The problem is law inakuaga hivyo, law inakuaga iko ni hivi, unaweza ingia hapa hapa, ukose hapa, uingie next,
Ni maji.
Bas.
utoke hapa, mdecide kitu ingine there's another option, there's another option.
Juu nilikuwa niwaulize aje.
The same crime.
Kidogo tu.
Okay.
Nilikuwa niwaulize aje. Juu umesema imepitishwa, si ndio? Rafi anasema you can still amend it.
You can block it hata kama imepitishwa ukienda koti.
Yes. Based off exactly.
But that is the law. That is the law of the land.
But the law of the land is interpreted by the courts.
Ndio tunaenda hapo.
You understand? The courts okay.
Kidogo tu, kidogo tu. Law applies. It's absolute in the era ama in the time that it is applied.
Applicable.
Yes.
Yes.
Kidogo.
Yes.
Imepitishwa.
And it's applicable as far as okay, at the point, even at the point of contesting, it's still applicable.
Until it is contested. Until it is changed. Let us until it is changed.
Yes, until it's changed. Yes.
It has not yet been changed.
Because you cannot put a hold on law.
Yes.
You can.
It's still law. No.
Listen, guys.
You yourself, but not an group.
The court, skiza, the court has
Ah, kidogo tu. Nataka tuende hapo.
Mwambie yeye kibinafsi.
Wewe kibinafsi unaweza simamisha kulingana na vile venye umesema, venye una feel aggrieved.
Sisi wengine itabidi tumeendelea kuabide.
But sisi wengine kwetu inatuapplyia.
Skizeni.
One minute, one minute.
Okay.
I feel the problem in this one is a very simple thing ya consent, si ndio? Because unapelekwa juu umebreak consent, si ndio? Hatuku agree hivi. Mi ningetaka kuuliza, what is consent? Mimi kwa sababu mmekuwa mkimention something interesting, partner and not partner, si ndio? Na nikakuuliza swali mkaona kama ni jaba.
Mimi consent, oh, maliza nikuambie consent.
Ndio nataka hata ni wewe ndio nilikuwa nakujia kwanza. Wewe umevaa colour za amani. Ah, watu unaona black and the fete.
Black and yellow, black and yellow.
One, mimi naweza kuja niseme, "Hey, leo nitakuwa na Rafi," si ndio?
Ni
Tuagree na yeye, hatujaandika na mahali, tuagree na yeye leo yeye ndo anainama. Sisemi hivyo ndo itafanyika, lakini nasema tu example. Unajua watu wana confusing vitu hapo.
Example za msee ni weird. Usikubali tena aseme example. Example zake hazibambi.
Ziko homoerotic.
Ziko dehumanizing.
Ziko homoerotic.
Yani hizo example hazifurahishi.
Oh, Nilicorrectiwa.
Unasikiza tu ukishikilia tu.
It's homosocial.
Unajua anasema yeye ako na dem mwenye ako na dem. So
Yeah.
Mimi
Examples.
anafikiria.
nilisema hapa two guys, two ladies, one guy.
One guy.
Lakini mi sikujiweka kwa ladies. Shida ya watu, mi shida yenu. One, tumeagree mimi na wewe verbal, right? Agreement ni mimi na wewe. At what point tuna acknowledge hiyo ni agreement? Because kitu moja mimi na realize kwa hii law yenye inapitishwa, it is applicable to somebody who had no idea what they were doing.
Even it's vague. That's why it was struck down.
Ndio maana nasema it is applicable to someone who knows what they are doing. Kwa sababu msee atakwambia, "Hey, uliniambia kuko hivi na hivi, mbona uliangalia simu yangu?"
Babe, uliniambia niende hapo nikalipe M-Pesa, message inakuja "I love you." Ulikuwa na expect nidu?
Bas. Sasa unipeleke koti, mi nikwambie, "Bro, haikukuwa kitu, si ulikuwa umenipatia ruhusa naweza fanya hivi na hivi." It is up to me now to prove that ulinipatia ruhusa.
Na consent ilianza wewe ukinipatia simu, na utaprovaje kwa koti kuwa koti itaprovaje si yeye alinipatia?
Bas, exactly.
Inakuwa she said, he said.
Exactly.
That's why you
No, simple.
Based of our agreements, sisi wawili, nikiweza kukushinda juu niko na agreement, then it's okay.
Juu hauwezi enda kwa koti useme, "No judge, we didn't agree that he can't get into my phone." Na mimi ninaambia judge, "Judge, udem before nianze kumdate nilimwambia nitaingia simu."
You must prove it.
Unaona?
Exactly.
Na you understand why the law can't be vague?
And you can prove it that ulimwambia hivyo.
Sasa judge akikaa hivi,
Because with law, it's evidence.
Until provable facts are presented.
haya, hapo hapo judge atabelieve nani?
Mwenye ako na facts.
Atakubelieve wewe? Haya, tuseme facts utazitoa wapi uprovie judge sikumpa simu?
Sasa ni shida yako.
But one very easy.
Unless ulimwambia, "That day I went into your self snitching."
You see people, juu kuna
Ukimwambia, "That day I went into your phone and then I saw message from
Huo ndio uliingia.
No, but there's something else. If I get into your phone and take pictures of conversation, that is already proof. I didn't give you consent.
Exactly.
Because if you had consent, you had no business taking pictures.
Exactly. Very good. Can you prove that I did not give you that consent?
Yes.
How?
Yes.
How?
Bring it. Unaona? Tuweke hapa tuongee.
But the fact that already you have those snapshots of my...
That is not proof under law.
It is.
It is.
No, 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 no.
It is.
I think hapa ndio kwenye nilikuwa hapa ndio nawapeleka.
It is.
Tumefika point.
It is because you are holding...
Kidogo tu, Njeri.
Wait, kidogo. You are holding shots of private conversations between me and other people. That by itself is evidence that you have bypassed my privacy.
What if I can prove that ulinipatia ruhusa ya kufanya hivyo?
Sasa nikupe ruhusa ya wewe uingie kwa my private
Sasa prove. Sasa wewe prove.
What if I can prove that?
things.
Sasa si wewe prove.
Si nitasemaje?
Kwa unataka kunikula?
Sikia, si, kwa jajiko nitasema, "Unaona udem yangu aliniambiaje judge? Aliniambia mi hakuna mtu mwenye nakatia, na hata ukipata piga picha unionyeshe."
Bas.
You see, it's so vague. You utanifungaje?
Na uko na audio recording.
Hata wacha audio recording. Sikia, unajua the law can never get on a he say she say type.
Yeah.
When it gets to a point of he say she say, kesi na dismissiwa. Unaona, juu sisi hatukuamini wewe na huyu mshtakiwa pia hatumwamini.
But it's true.
Sasa hata koti husema, Hebu
Law operates on evidence.
Yes.
endeni pale chini ile mti mkaongea, alafu mrudi mtuambie kama bado. You understand? Sikizeni, these laws zinacontestiwa 'cause they are vague.
Exactly. It operates.
They are very vague.
And that is why the law, and even ukiangalia vile law inakwanga, law is very direct. It's very direct in whatever is considered as a crime and whatever is considered as a consequence and punishment. The law doesn't have gray areas.
It does.
Na mimi
And
Ask me how. You forget that the application of the law depends on a human element.
na tukatai.
You understand? The human element is the most corruptible element in the whole legal system. From prosecutor to arresting officer to judge to DPP to clerk wa koti. You understand? So as much as the law says what it says, that's why I'm telling you.
It is vague.
The law can say huyu mama ameua mtoto, lakini mama anasema mimi nilikuwa naangalia mtoto naona demon inataka kunikula. Ni aliachiliwa kuachiliwa?
Aliachiliwa.
Ulisikia? Aliachiliwa. Why? Because the law is not absolutist. Judge juzi alikuwa na watoto wenye mwenzao alijirusha kwa balcony akakufa akijaribu
Who's your boyfriend? Who's your boyfriend?
The judge stopped being a judge. She had to be a mother because sasa hawa youth wana face 30 years to life.
But it's because evidence came and absolved them.
Sasa
By then there was no evidence. Remember when the first time walikuja,
evidence ilitoka wapi?
Hiyo story hata
Ilitoka.
sikizeni,
It was after the evidence.
on Mondays wanasema walishikwa on Saturday, wakapelekwa koti on Monday.
Yes.
Sawa, but shit still ilikuwa Friday, wakashikwa Sato, wakapelekwa koti on Monday.
Yeah.
Yes.
On Monday sasa ndo ile clip ya ule judge akiongea nao. By then hata ni reading of case, hata ni mentioning of case, hakuna hata evidence presentation.
Yes.
Unaona? Ni haya, watoto wangu, mmepatikana na huu msiba mkubwa, mwenzenu amekufa na mlikuwa pati moja, hakuna hata mtu aliitafuta huyo msichana. No judge, tulimtafuta, dem akaenda akasema tulikuwa na mtu na hajafika, nikaenda nikamsha mwenzangu but alikuwa na usingizi, na mi kwenda kuangalia sikumuona, mi nikadhani maybe aliruka akafika, mi nikaondoke.
Toa evidence.
Ati aliruka akafika.
Literal, by the way, huyo dem alisema hivyo or
Ati aliruka akafika wapi
Yeah.
yani alisema okay, waliruka the same place, Lakini yeye hakuona mtu like amefika, so akaenda kuamsha best yake mwenye alikuwa amelala.
honestly?
Oya, kuna ule dem fulani fulani hivi nikaa tulikuwa tunaruka. Sasa wewe unajua unaambia vitu umetoka kulala.
Kwa balcony.
Oh, wewe umeruka na akili.
Walikuwa wanaruka wakienda wapi kwanza?
Na mko maji nyinyi wote.
Walikuwa wanaruka wakienda wapi?
You all high.
Si unajua ile, okay. Sikia, zikishika unaweza jikuta umesimama pavement, unaruka to the next pavement. Now elevate it to a balcony as your pavement.
Oh shoot.
Niliwaambia msikae kwa balcony, mko ni jokes.
Na mwanzo hii
Mimi siku hizi balcony hadi zinaniogopesha.
sasa
Mnasema hivyo na naishi 14th floor.
Kidogo unasikia
ndo unaona
unasikia nani, kuna ule mdem fulani mwenye ni wa US mwenye kuna matatu mingi in her body, amefanya a lot of nini, body work.
A musician ama nani?
dem mweupe hivi,
Alianguka kutoka sijui floor ngapi, alikuwa ameenda vacation, niko like unaanguka aje, like what is wrong?
Labda alikuwa high mbaya.
pombe na binadamu si marafiki. Tuanze na hapo.
Well, basically drugs.
So kile nilikuwa nakwambia
But kabla, because most balconies, the way they're designed, under normal circumstances, huwezi anguka tu.
Zimedesigniwa mbaya sana.
No, like, you know a balcony that is above your waist.
Unaweza anguka kwa hii balcony?
You can.
Kwani balcony inafaa kaje?
Sikia, check it out.
Grill.
Unaona most balconies are designed, a balcony that is above your waist, it's difficult for you kuanguka hivi unless umepanda ndo ukaanguka.
Hiyo ni prison. And balconies were created so that you can lean over and enjoy the view.
I agree. Sasa unahitaji kuenjoy view ni kama I'm locked up, they won't let me out, kwa sababu
Hapana.
Itabidi watu waanze kuvalishwa chains kama doggies.
itabidi na madaipa juu.
Inakubidi uvae hivyo juu hauna control ya maisha yako.
So ngojeni, nilikuwa naambia kitu. Unaona, the law is not absolutist. Naona you can do the same crime, mshikwe at the same venue na mgongwe miaka 2 tofauti.
But it's based on evidence.
Aha, sasa hiyo evidence, hiyo evidence ndio inaleta the variation in the application or
Unaona mimi kwa nini mimi nakataa hapo kwa
Oh, yeah, application of the law.
in the interpretation of the crime and the application of the punishment.
Yes. That one I agree.
Unaona?
That one I agree.
Unaona kitu absolute ndio inaekanga mesha ya vitu. Juu absolute inamaanisha unaweza kuwa mbaya ama mzuri.
True.
Hapo ndio una mesha.
Ka Saudi Arabia.
Yeah, exactly. Unaona kama venye wanasemanga dem, vile alikuwa anasema dem akipatikana akidrive, bro, you can even be beheaded.
Panga.
Si ndio?
Hiyo ilikuwa wanaruhusu siku hizi
Na ndio nasema kidogo tu, just go with me on this one. Walikuwa na get beheaded. Kuna time ungeona wasichana wakiendesha gari.
Ungeona.
Ni shida bwana.
Hiyo law ni shida hiyo.
Lakini sasa wanaendesha.
Hapa kwetu Kenya kuna cleric fulani alisema ati mademu wa Somali wasipande motorbike. My friend.
Yeah, I remember.
We yani umekaa hapa ukaona huku ni Kismayo ama umeona huku ni wapi?
Juu ya nini? Mbona asipande motorbike?
Ati it's unreligious.
Amewanunulia chopa. Amewanunulia chopa akisema asipande juu.
Si basi awapatie private transport or something.
Ndio hiyo.
I remember that time, and they were actually beating women who were found.
Akuja na ile nini?
Juu ya boda.
Yeah.
Akuja na ile kapeti ya Aladdin. Akuwa na wabeba wana fly.
Ndo naambia the law is as powerful as the one who wants to implement it.
The flying carpet.
Wejua hivyo.
So it is absolute.
No. The law can be nothing and everything at the same time.
Si ndio maana nimesema it is absolute in that it cannot be wavered.
It can. Ndio nakwambia it's not absolute. Unajua kwa nini?
Kidogo. But wacha nikupeleke kwenye tunapotezana.
Take it for example hivi. Nipe.
Na hii ndio kitu yenye hata law yetu inafanyanga, it is changed over and over and over.
Over.
Wanafikanga mahali wanapata hiyo law haiwezi work. Si law haiwezi work, law iko sawa, lakini watu wamebadilika. Venye umesema human element ako hapo. Judge wako ni corrupt, mwenye anamlipa ni corrupt. Bro, if you even go high up, everybody's corrupt. So ukijaribu kuambia wasee let's do shrewd business, ngumu sana. Unatoa wapi hiyo shrewd business?
Ngumu.
Na kila mtu hapa hawezi fanya hiyo kitu. Ni kama venye unapatia karao chwani. Si ndio? You already corrupt.
Si ndio?
Huwezi enda kuita MP wako corrupt. Ni wote ni corrupt. Sasa mnajajiwa aje? Si mnaanza kujajiwa ni nani aliiba mingi? Chwani haiangalii saka ni kitu kubwa. But ule mwenye aliiba mamita. Hebu
But the fact is that you're all wrong.
Exactly. You are all wrong.
But wamita nitamwambia show me your ways, master.
But based on our experience in Kenya, if you go big, you go hard or go home.
You exactly.
True.
Usiibe chwani,
Those are the people now. Hata unasikianga wakisema
Because that is what society has done. Society excuses someone who steals billions over someone who will steal a kuku from you.
Bas. Si, tunasemanga vizuri sana. Steal but don't do what? Get.
I don't know. Mi sijui juu mi sisemangi hivyo.
Caught.
Oh, ibangi.
Iba lakini usishikwe.
Ama uibe yenye hata ukishikwa you will corrupt your way out of that.
Exactly.
Unajua mbona
Mbona hata mnatolerate hiyo kuiba, guys?
tunanyonga?
So ulisema ulikula fare?
Unajua mbona hiyo ni wizi?
Hiyo si kuiba, hiyo Hapana.
Hiyo ni cheki, cheki.
Ah, ah, hapana, no, ah, no, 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 no.
Ah, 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 ah. That is hata sikia, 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 sikia.
You cannot come like that. You cannot come like that.
Hadi Kenya the law says, sikiza, by the way, the law says mtu akikula fare amekuhada, yani false pretense.
Ah, ah. Ay, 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 ay. Fair, fair. But hiyo si kuiba, ni pretense.
Ni kuiba. Ah, ah.
No, hiyo ni pretense kwa sababu umelinitumia
Hiyo
Okay.
fare.
yako kwanza ni cyber crime.
Ah, ah, sikia, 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 sikia.
Ah.
It's a concoction of crimes.
It's false pretense,
Mpaka kuna evidence.
misrepresentation. Alafu unajua unakachiwa in HD like wale hukuji.
Hapana.
Nilimtumia 753.
So umenitumia 500, hiyo ni pesa ya kuni.
Hiyo si kuiba, hiyo si kuiba.
Ah, basi rudisha.
Kuiba ni ile najua kwa
I think one thing that girls should appreciate is that 90% of women will never experience that.
Ya kula fare.
Ah ah, ile ya, kwani ukuji?
Ya kukuliwa fare.
Kwani uko?
Bas. Hiyo kitu ukifika hapo
sema ukweli. Usinibebe kama mtoto.
So
Mbona ushiki simu?
share location.
hiyo siku
Nilikuwa kwa motorbike.
Lakini hata
umerauka, umeclean hao, umepika, you prepared yourself psychologically.
Buda
Eh? Ati kwani uko?
hadi playlist.
Kwani pia wewe ushaituma fare?
Haya.
Ah, nimetuma lakini si wewe haukukula, ulikuja.
Lakini oh,
Oh.
Ah.
hapa ilikuwa ni kudungana madaga tu.
Nice save.
Wewe ulienda. Wewe ulienda.
Mimi sikulangi fare.
Ukule hey.
Mimi si mkora.
Hey, hey.
Mimi si mkora banzi.
We unafanya wanasema mena cheap. Si ungemwambia tuma hata ingine.
Hapana.
Eh.
Ya kwanza ilikuliwa na Fuliza.
Ushaipandishwa ndege?
Bado.
Basi uache mambo basi.
Hey, hey, hey.
You are cheap on your own.
Tumesema kuna fare si za kukulwa.
But nasikia saa hii 2026 hakuna kukula fare, ni weka zangata.
Bas.
Nakushow.
Hebu washow.
Kama weki fuel, acha ikae.
Hey.
Wacha bra.
Hey.
Wachana na
Bra.
Alafu
mimi, wachana na mimi.
Lakini utapewa tu ya fuel kama uko na mahali ya kupeleka fuel.
Si lazima inatoka hapo.
Niko na hanger, naweza ipeleka huko kwa hanger iongojeage gari ikuje.
Hey. Hey. Hey.
Unasema hanger ya nguo ama?
2026.
Pana hanger ya chopa.
Oh.
Ish.
Pole, ni kufikiria kidogo.
Please.
Ya nguo, come on.
Come to my hangar, eh?
Unajua kuna time niliona meme fulani kwa social media wasee wamepost mandai.
Lakini Baiko anakuanga na stori za jaba.
Gani? Mimi?
Ah, endelea tu.
Eh bana, zangu usiwahi chukua. Si nimesema hii for entertainment. Sasa mnastuka. Nilikuwa naona meme fulani wasee wamepost ma Mercedes hapo. Maprado, this is my Monday, sijui this is my Tuesday, alafu kajama kako hapo chini. Kameweka maslippers zake za red, brown, black. Hizo ndio ndai zake.
The Futsubishi.
Huyo sikia, huyo
Bana, vile nimesikia umesema hanger nika.
Subaru, Subaru.
sikia. You see people like those, they tend to succeed kwa sababu gani? This guy with the limited resources ako nayo, kwake hakuna chaos, kuko na order.
Kwa slippers ama wapi?
Bro, by the time mtu anapanga slippers red, green, bro, huyo ni mtu hatari, huyo ni Dexter bana wewe.
Wewe ni mkora bwana.
Sikia, hajapanga Timberland.
Amepanga slippers.
That is a very proud economically disadvantaged individual.
Yaani umemfanya mpaka victim.
Lakini kako disadvantage. Already amesema ko economically
He's not poor. Hey,
Disadvantage.
disadvantaged.
listen, we must allocate the where poverty is economically, but in terms of
Eh.
Poverty.
vile anataka maisha yake Iran.
Okay, kuwe.
Acha niulize swali hapa.
Eh? Eh.
Na sita kuuliza. Unataka kulilia kwa Mercedes ama kwa nduthi?
Bro.
Si wewe. Wewe wezi. Sasa nani akulilisha wewe?
We, wanaume wanalilishwa sim tu. Wanaume wanalilishwa sim tu.
Bro, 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 ulikuwa ushaanza
Ii!
Forex.
kufikiria unataka gani?
We, sikia, hapana, hapana.
Eh, unashangaa mbona nafikiria hata.
Mbona unaacha ungeacha aseme kwenye anataka
Sikia, sikia. Ah, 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 Ameuliza swali mbaya.
Spoke too soon, spoke too soon.
Sikia, ameuliza swali mbaya.
No, swali si, no, swali si mbaya.
Ameniuliza hivi. Unataka sikia, sikia.
Wewe ndo umesikiza swali si yako.
Sikia. Ameuliza hivi. Unataka kulilia kwa nduthi ama unataka kulilia?
Ama Mercedes.
Mbona nalia?
Mimi sijui.
Usiweke kicheko.
So ndio unalia.
Haya, jibu. Unataka kulilia kwa nduthi?
Rafi, utatuambia mambo mingi sana wewe.
Bro, better usilie. Better usilie. Unajua nini?
Wacha Masia tuambie anataka kulilia wapi.
Hebu sema.
Mi both naona tu ziko sawa, either kwa nduthi ama kwa Prado, si zote ni means of transport. As long as nifike kwenye naenda.
Ushailia kwa nduthi?
Choose wise. Ati nishai fly na nduthi, nishaijifunza kuendesha nduthi nakwambia nilifly.
Choose
La, lakini physics
I flew. I flew. Yaani niliona bush fulani hivi nikasema, alafu ilikuwa na mamiba hivi.
uliona burning bush.
Nikasema nitatoka hapa na ka porcupine.
Producer amesema ni kama hujailia kwa S class.
Ehe.
Inaokotanga,
Uko mlima huu.
But
inatoanga container iokote machozi for you ikufanye.
come to think of it, you know it's very convenient kulia kwa nduthi.
Hey.
Unalia upepo
Inaenda tu hivi.
Rafi,
inapepeta machozi.
Ni kama hujaibebwa na nduthi kukiwa na vumbi.
Rafi unalia zima se. Ni upepo.
Lia uone.
Upepo inapeleka macho physics, eh?
Ukifika unakaa zebra.
Unakaa Venom. Unakaa Spider-Man.
Sikieni warembo na michaji, usikubali kulia.
Hata mimi ni mrembo, mimi sikatai.
Haufai kulia.
Sawa. Warembo, usikubali ulilishwe ndani ya sanduku kama gari.
Hufai kulia, hufai kulia.
Ile ni sanduku. Yaani kila mtu anatokea with their fancy box. The only difference, sikia.
Ai, hiyo ni sanduku.
Ngoja, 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 ngoja,
Si sanduku, sanduku ni
Eh, usitu
tulia.
yake.
projectie
Siwache,
Tulia, tulia, tulia.
hapa.
wacha tuambie sanduku yake.
Tulia, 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 sikizeni, sikizeni.
Ah, nataka kuona box zote.
Sikizeni. The only car which is not a sanduku is an S class. Haya, tushatoa wenye S class. Haya. Si wengine wenye other classes. Sikia.
Wewe.
Usikubali literally. Apart from the gadgets and the comfort and whatever, it's just a box.
The what?
The car.
Okay.
No. The nduthi. Kwani?
Lakini you don't know what I've experienced huku nje nikitumia matatu.
Hebu tupeleke hapo kwa
Mi
Ah, sikia.
matatu.
basi mi I want my own box kama ni boxes juu
Sikia. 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 Juu na imagine hivi.
Ulilia kwa matatu?
Let's give your crying a reason. Sawa? Let's give your crying a reason. Wewe ni mgonjwa unalia na uchungu. You want to tell me hiyo kiti ya Mercedes be like, I'm sick, but I'm sick.
Hapa acha tuache kwenda kwa ugonjwa.
But sometimes
Unalilishwa na mapenzi.
Sawa.
Lakini honestly, heri kulilia kwa a heated
Roho inauma.
Sit.
seat.
Vibrating.
Vibrating, massaging, heated seat.
Believe me utaifeel.
how I feel true.
Ushaigongwa nini?
Hautaifeel nini? Si mi nimelilia hapo.
Ushaigongwa na headrest ile ina kumasajingi hapo.
Then haukuwa unalia, haukuwa unalia. Juu kama ungekuwa unalia ungesikia hata ungekumbuka hiyo massage. Ati
Si ndio maana anakumbuka.
Ndo maana nakumbuka.
Kwani wewe unalianga juu ya nini?
ah, ngoja,
Si
Ndo maana
ngoja.
unalianga ndio ucomfortiwe?
nakumbuka.
Sikia.
Because my cry was cut short and then I was like, by then mbona nalia?
Alafu sahi kiti inafanya hivi, inaenda kwa shingo alafu inarudi hata.
Bana.
Inarudi chini.
So unalia nini?
Alafu iko na joto pia.
Hey, hey.
Wewe unasikia hiyo mikono ni ya nani?
Nakwambia hiyo kilio hailastingi 2 minutes. Hiyo kilio hailastingi 2 minutes.
Sikizeni, mimi hata wacha nitembee ka hizo gari zenu lazima nilie. Wacha nitembee.
Hatujasema lazima. We are saying we are preferring any unaweza opt for gari.
I prefer not to cry.
It's not a, hey, sasa umekataa kulia na ushaitikia ulikuwa unalia juu ya nduthi.
Hapana.
Kulia ni constant. I don't know for men, but for women, I know kulia ni constant.
Aki, na mimi mi I hate mtu anaanza kuniambia ati Masi unalia, niko like ulikuwa unataka nifanye?
And I know. And Mercy.
Utake nikilia why?
And you know the weirdest thing is, for us girls, the times, and it's because of hormones, the times you'll just cry for no reason. Do you know we cry for no reason?
I don't know.
Mi kwanza
Now I'm telling you, we cry for no reason. The times you just feel like crying.
Crying tu.
Personally, I schedule crying once a month.
What? I cry everything.
Unalia tu.
Yes, I have to schedule for it. Kwa sababu if I don't do that, I'm going to cry at times when I cannot afford to cry in public.
Unajua kuna video fulani nilikuwa naona watu wamama wanalia kwa msitu majuu. Wapiga tu nduru.
Yeah, ilikuwa drama.
Unajua sasa unaniambia hivi una schedule time ya kulia na maybe ikisync na ya Masi.
Actually, I do that. I do that, by the way, once a month. I schedule for time to cry.
Ati bestie, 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 kiasi, kiasi, I was just crying, give me 20.
Let's cry together.
You guys, unajua ni shida yenyu. Unajua? But it's nice. Imagine atusaidiaga.
How do you feel mkishalia?
It feels nice. Like you feel relieved. Unajua for ladies, of course men mko na a lot of masculinity na nini na nini na hizi vitu zote nini.
Yeah. Masculinity.
But me, I find it because mi nilijipata mi ni dem number one, si ni sawa? Kuna vitu ziko beyond my control, me as a woman.
Yeah. True.
Beyond, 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 beyond.
Like emotions.
Hata nitake kufanya nini, hata niende therapy ngapi ama niambiwe what is my problem, nijaribu kurekebisha, it won't. The way you were saying ati he was saying he wants peace, ati being married haina peace. Like a lot of Gen Zs wanataka like peace.
Wapi? Wapi?
Tukamuuliza peace ni nini, akasema absence of noise.
Peace manade.
Yeah.
Sawa.
Yani hukutoka.
Tukamuuliza noise ni nani, akasema sisi we are the noise, ati because us we talk a lot. Niko no.
Uliuliza, you wanted a specific causation of the noise.
Yes.
Nilibantu mapema.
Kitambo.
Bro,
Alafu nikilia anze kuniuliza nimelia kwa nini?
Ulimaliza mwendo kabla uanze.
Short and quick.
kuna jamaa alisema, I as a man, the society has given me responsibility to understand you as a woman, to understand your past, to accept your failures, to accept your misgivings. Na nisipozi accept nitaambiwa
You're not a man.
beyond that. Na kukandamiza wewe. Mbona mimi naangalia past yako? Naona?
Yeah.
Nafaa nikusamehe uje vile utakavyokuja. Sawa? Lakini mimi lazima nije na pesa.
If
Lazima nije na pesa.
So mmesema married men wasamehewe.
Nasema hivi.
So if we had a redo in life, would you still choose to be a guy? Would you choose to come back as a guy?
Because I've known nothing else, I think yes.
What about you, Mercy? Would you still choose?
I mean, no, I wouldn't want to be a lady.
Sasa mnataka sote tuwe ndume, alafu nani atazalia mwingine?
You'd want to be a guy? What about you, Baiko?
Me, I would want to be a woman.
I also would want to just be a woman.
Kwa sababu
I would want to come back as a woman again.
So you guys will be like lesbians.
Over and over and over and no, but you're two guys already.
No.
No.
Oh.
Tumemaliza hii hesabu ama hatujamaliza?
Mmetupatia mmoja, tukawapatia mmoja.
But
'Cause unaona kuna kitu moja yenye mi naona tuna, how can I even put it?
Hiyo ni kali.
We overlook. Kuna vile Masi alikuwa anasema na huyu madam, nimesahau jina yake. Takumbuka tu baadaye.
Oh shoot.
Uzee itanifikia huko mbele.
I hope si mimi unaita madam.
Oh shit, umesema wewe ni mwanaume. Ama?
No.
She would like to come back as a girl.
Sawa.
Oh, as a woman. Okay, sorry. My bad. Ni ndevu.
So is it okay nikikuitanga we mwanamke?
Mi sina shida.
He is shameless.
we mama.
We mamas.
Niko na umama basi.
Kwanza ameshasema anapenda mushene.
Yeah.
Naona mpaka alikuwa ananipatia,
You know only women admit to that.
Nakumbukanga time fulani tulikuwa na Dizo. Dizo ni mkora. Mkora zaidi.
I actually have never met Dizo.
You've never?
I've interacted with him so much, but I've never met him in person.
Unafaa kukutana naye.
Why?
Unafaa kukutana naye.
Why?
Juu ya ndevu.
I'm not a... Anyways, endelea.
Naona nimewekisha macho za red huku ndani.
Ndevu zimefanya nini jameni?
Bro,
By the way, hiyo swali umeuliza, I'd like to come back as a woman.
kidogo tu niende hapo.
Juu wanawake mmecomplain.
I know.
Aha.
Mmecomplain kwa mwanamke ni ngumu.
Haki ni ngumu.
Naweza taka tu kukam.
But
Naweza taka tu kukam niwe like a niwe tu
trust me, we have it easy.
Bra.
Based on my own experiences, women have it easy.
Oh, yes. Yes.
But mmelia like listen.
And that is why I'd want to come back as a woman 100 times over and over and over again.
When I hear ladies talk, you hapa Kenya, sikiza. Nchi zingine please.
Mimi mkumbuke mmeniuliza.
Please.
How would I want to come back?
You said there is a woman.
Umesema as a lady.
Sijasema ati niko na sababu ati juu hivyo ndo mimi hamjaniuliza ni kwa nini. Yaani nataka niende hapa.
Sasa si tuambie ni kwa nini?
Mtaniruhusu?
Sawa.
Baiko, kwa nini unataka kurudi kama mwanamke? Sasa hii tumekuuliza.
Tumesema vizuri sana hapa saa hii saa hii. Rules ziko applicable mpaka zibadilishwe. Saa hii nikirudi narudi kaa dem. Juu saa hii rules zenye ziko kufavor wasichana. Na si ati zina kidogo tu, si ati zinawafavor kwa sababu ati they are meant for them.
No. What do you mean?
You have learned how to operate within those rules. For example, tumesema vizuri sana hapa. Uende ushikwe uko kwa simu ya partner wako ama msee wako, si ndio? Mademu wameshajua kuoperate beyond that kwenye wako na evidence. So uliniambia unataka hii na hii.
But now you can't say that the rules, like the rules are bending for women. No.
I didn't say they were bending.
It's adaptation.
Exactly. That's what I've said. They have learned to.
And you can't fault the women for adapting in a situation where you equally had the chance to adapt.
I am not. And I'm saying I am not. That's why I will want to come back right now as a woman.
And adapt.
As long as this...
Is it rough?
Rafi, yeah.
You're speaking to a guy who wears deras. So
I'm speaking to a girl. He has said he's a beautiful girl.
Bro, I'm telling you.
Anavaanga dera, so
Ushaika kwa balcony na dera. Nasikia ni kama uko kwa parachute bado.
Wewe si wa kwanza.
Mndekes flapping flapra.
Umekutana nao?
Eh?
Umekutana nao?
Yeah.
Zinaitonga
Wanasemangaje?
ooh.
mandera.
Dera.
Alafu anasema amevaa kanzu lakini ni dera.
Kwani kanzu ni nini? Si kanzu ni dera long sleeved.
Ni dera long sleeves.
We vaa kenye unataka kuvaa.
Wewe.
Hapana, unaona mimi napenda freedom.
Wewe.
Wewe umeanza reincarnation mapema.
Unajua.
Ah, ikikuja ikuje.
Ongojea, si hivyo haraka hivyo, si hivyo
Ikikuja
Unajua, ana
haraka hivyo.
ikuje ikuje.
practice.
Mimi ikuje.
Ana practice kujua kama hii kitu itamfit in the next life.
Kwa sababu wacha niwaambie.
But he already knows. He ako na traits.
Mimi niko nazo.
No wonder aliniuliza about thong za Rasta kana.
Light skin.
Exactly. And you wonder,
Una imagine niko huko Jamaica.
Yeah.
Two piece.
By the way, wanaume huko majuu over katonga, alafu hapa mbele ni kama kangodha hivi.
Bro, imagine. Eh?
umeenda mbali sana.
Siwezi.
Him.
Unaona?
For entertainment,
Yes,
For entertainment.
Eve is for entertainment purposes only.
entertainment purposes only. Bro.
Uzuri utaitwa mask. Hiyo ndio uzuri.
Hatuwezi jua. Shetani ni mbaya.
Shetani anaweza
Najua tukinini tunaendaga tuna blame shetani.
Ukitoa mask utapata wewe ni msichana.
Bana.
Mask off, eh?
We, unajua watu walikuwa wanajua mimi ni kijana mnono mfupi round.
Ai,
Lakini
Ala.
ni msichana mrefu.
Bana. Sasa unaona sasa hii rules za zenye ziko easily women are able to.
kwani kuna tofauti?
Yeah?
So you're still anyways.
Unamaanisha nini ndio?
Unajua mwanaume ni light skin ako na dimples.
Ah.
Sasa hiyo inakuanga ngumu kumtetea.
Naona kwenye unaenda lakini sitaki kuimagine naona kwenye unaenda.
Usione, usione.
Zima hiyo kitu yenye unatumia, si poa.
Nyinyi
Mi hata situmii kitu.
Toa miwani uanze kuona images. Ni images ama ni shapes?
Shapes and colors.
Nimeona umeona color na shape. Bra.
But the way, speaking of colors, hakuna advert imeikuwa kali kama ile ya ile wimbo ya I See Colors.
Entertainment purposes only. Hiyo ni gani? Ile ya Peter Marangi.
You remember ya Crown Paint? Ya Crown Paint. That advert was dope.
Ah.
Yenye
Hiyo ndio
Peter Marangi.
I see colors.
Peter hebu cheza
Colors in everything I touch.
Mi sionangi TV.
hiyo IC Colors bwana producer.
Tucheze hiyo advert ya I see colors in
Angalieni. Ndio hiyo. Peter Marangi. Just by that name.
Marangi.
Yes.
Yeah.
Babake alimname, let's say 30, 45 years ago. Hey, Marangi, mtoto wa Marangi.
You mean Marangi is his real name?
Yeah.
Oh shoot.
Hey.
For real?
Wait, he does not paint?
See, it's a Kenya, like Peter Marangi, like it's a Kenyan name.
No way. That is the biggest coincidence ever.
Marangi.
Marangi yeye ni jina yake ukweli?
Hey.
For real, for real.
What the hell?
Hey, it's a Kenya name, Marangi.
Me thought ni anakwaga fundi wa kupaka rangi all my life.
Wow. Hata mi nilifikiria Marangi came from his work.
Na, sikizeni. Oh, like venye
Yeah, kama modo
Yeah.
wa Matangi.
Yeah, like kwa matangi ana donate matangi mingi. So
Mi nilikuwa najua ni actor, lakini sikuwa najua anaitwa Peter Marangi.
I know, I'm so ignorant.
Anaitwa
Tulikuwa najua ni?
Actor, lakini sikuwa najua ni Peter Marangi.
No, he was an actor, but I thought the Marangi name came
Oh,
was
from him being a brand ambassador
for
Warangi.
wa Crown Paints.
Ah, okay, nimekuona. Nimekuona.
it's the right type of person for the right type of ad, and this guy made my parents buy Duracoat.
I know. Oh shoot, really?
Walai.
But that is what happened when everything in on earth and heaven and hell conspires.
To uplift you.
Yes.
Mmepatia Mungu kazi mingi, lakini
Sikia.
Shetani hata ni yako na kazi mingi sana.
mimi nitasema hivi. Peter Marangi
Shetani mambo anaitisha huku nje, hata ungekuwa shetani ungetoroka.
Lakini tunaoneanga shetani sana, si ndio?
sana, mi hata mshangaa msee.
Tunaoneanga shetani. Kila kitu you blame it.
Bana, unaona?
Yeah, you blame it on the devil. Ati ni shetani. Shetani hata kwa hivyo, hata shetani hata hakujui.
Bro.
Kila kitu shetani, shetani, shetani.
He knows my name.
Unaona kama leo
You know mimi nimesikia mamangu akiomba na kama kuna mtu niliyehurumia ni shetani. Kwa sababu vile nilisikia mamangu akikemea shetani and then I'm like, I think this is the one person that deserves grace.
ameuliwa sana. Kuna msee alikuwa anasema Afrika ikapata njia ya kuona shetani. Buda anaweza pigwa kwa church vita ingine hajaiona. Unaona vile mapasta wanatoanga mapepo. Shetani anaweza ona hajaiona. But mi niko hapa kwa hiyo bado Peter Marangi.
Me, I'm always rooting for the devil.
Me, I don't root for anybody. Mwenye ako na nguvu apite.
No, me always root for the devil. Because I think
Hebu fanya hivi mwanzo before tuendelee.
that is the Illuminati sign.
Fanya hivi mwanzo before tuendelee.
No, I won't do it. Why do you want me to do it?
So you are rooting for the devil.
That's not the devil.
Why are you rooting for him halfway?
That is not the devil. That is the Illuminati sign.
Ebu fanya.
That is the pyramid Illuminati sign.
Sign ya devil ni gani?
It doesn't symbolize the devil.
Ebu fanya hivi basi.
Mi naona inakaa kama kitu ingine lakini it's not for the camera.
Unaona shimo?
Mi naona nani?
See,
Unamagine unakutana na mzee akikufanyia hivi.
Jamani, aki lakini
Unashangaa rada.
I understand the romanticization of the devil in relation to maybe the biblical stories, but
But it's only coming because the devil has been vilified. Do you know the biblical devil is not as bad as we have in our minds? Because ukisoma Biblia inakwambianga the devil was an angel who was just singing. He's a gifted singer.
the most beautiful angel in heaven.
Yes, think of the most beautiful, beautiful voice you've ever had on earth. Think about the most, I don't know, who is your best musician or artist?
Ni musician. Sasa sijui kama
Myself.
Yourself. Now, look at it from this point. The devil was like you. He was just the most beautiful singer, the most melodious person who just defied God once, not twice, once. And out of that, akakuwa vilified. But sasa, us on earth, we try portraying the devil like this evil person, but he's not.
nikuulize swali Njeri.
He was an angel.
Shetani amefanya ukakuwa na married man.
Yes. No.
Ni nani?
Angel.
No, but now we have to question. First of all, we have to question. Listen, Baiko. By that fact, the assumption is being with a married person is a wrong thing, right? That is why we're even bringing the devil aspect. But we have to question, is being with a married man a wrong thing?
Sasa si we are blaming the devil here.
no, it is not.
No, first of all, you have to first of all answer that. If it's a wrong thing, that is when you...
It is a wrong thing.
No, it's not.
It is not a wrong.
Because even in the Bible, it's written.
It is a wrong thing.
Listen, in the Bible,
Kwa hivyo wewe
It is a wrong thing.
listen, the Bible says,
unasema aje?
It is a wrong thing.
no, it doesn't say it's a wrong thing. The Bible says, kutakuwa na mtu mmoja, mwanamke, like 7 women to one person.
That was a warning into the it was a warning into the future if people don't continue playing as by the rules.
Then how is it a wrong thing? No. But biologically, sensibly, do you know, like right now, the earth population, one, like we are 3 women exist where one in the place of one man. So the current population is 3:1. 3 women versus 1 man.